Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Nalia naililia, nalilia Afrika. Afrika mama yangu, baba yangu, Afrika nchi yangu, bara langu, sitokuacha kamwe, sitokuacha milele, sitokuacha kamwe, sitokuacha milele. Afrika yetu nzuri, rangi yako yapendeza.
Karibuni wana na mabinti wa mama Afrika. Tunasema amka, kumepambazuka. Twende na Prince Katega wa pili katika viwanja vya Sabasaba, tamasha letu la utamaduni, jadi na mila zetu. Kwa hiyo kama unatazama kwa mara ya kwanza, basi tafuta video zetu za nyuma uone mambo ambayo yataendelea. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi, yani siku ya nne ya maandalizi yetu ya tamasha letu hili la jadi, asili na tamaduni. Hapa niko na wadau Hapa kila mtu unaona sura za kiganga ganga, lakini waganga wa siku hizi wako vizuri. Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Mumini Msami Mwagiro, ni taaluma mganga wa tiba za asili. Ni kiongozi wa taasisi ya UWAMATA kama katibu mwenezi.
UWAMATA nini?
UWAMATA ni umoja wa waganga wa tiba asili, tiba mbadala na wakunga jadi Tanzania. Lakini lengo, tuko katika viwanja vya Sabasaba, tunawakaribisha wadau wa tiba asili wote, mikoa yote mpaka nje ya nchi, wafike hapa, watajionea kuna vyakula vya asili, dawa za asili, vitu mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana.
Wewe hasa unabobea magonjwa gani ambayo hasa ndio unapambana nayo vizuri?
Mimi niko kwenye magonjwa hasa ya kina mama na watoto, lakini vile vile kwa kina baba zipo dawa ambazo za kuweka kutengeneza homoni au kujaza ujazo wa mbegu.
Okay. Okay.
Wengine mbegu zao ni nyepesi, wanakosa watoto, wana mbegu nyepesi.
Safi.
Kwa hiyo 8, 10, sio no.
Tunapiga watoto 7, 8, 10. Tuambie mtaalamu mwingine hapa.
Na mimi kwa jina naitwa Mohamed Ndikila na ni mtabibu wa tiba za asili ama mganga wa tiba za asili. Nasema karibuni katika maonyesho Sabasaba mwaka huu. Tumejipanga, wenye kuumwa magonjwa mbalimbali waje na watapona. Kabla ya maonyesho hayajaisha watuletee majibu. Kama siku ya kwanza mkija na wa kwanza, siku ya kwanza mtu wa kwanza na wa pili tatoa dawa bure. Na mimi taaluma yangu ni vidonda vya tumbo. Wenye kusumbua vidonda vya tumbo basi waje na watapona kabla ya maonyesho hayajaisha, basi waniletee majibu. Karibuni sana.
Wataanza kula maharage na pilipili.
Tena ndani ya siku 7 ndio pilipili.
Safi kabisa. Naam.
Mimi ni dakta, sio dokta. Sisi watu wa tiba asili tunaitwa dakta Kiswahili.
Safi sana.
Ni Dakta Mwamuhehe almaarufu Dr. Kifimbo, bingwa wa kutibu meno na maradhi mbalimbali yaliyoshindikana kwa mwanadamu. Kwa mwaka huu ile dawa ya Mng'anzagala itakuwa katika uwanja wa Sabasaba, inatibu dakika 3 jino bila kung'oa na kuweka kinga, na vile vile inaondoa harufu mbaya mdomoni, na dawa hii inatibu kinywa chote, kama vile kuna matatizo ya ganzi, kuna matatizo ya kila aina katika kinywa. Hii dawa inatibu na kuweka kinga. Uking'oa jino sio dawa, ule usaha utahamia jino lingine, utaendelea kung'oa. Kwa hiyo sisi tunatibu bila kung'oa, tunakausha usaha na kuua bakteria. Kwa sasa tutakuwa kwenye banda la asili hapa viwanja vya Sabasaba, tutatoa huduma kama kawaida. Kwa kipindi kirefu hamjaniona, kwa mwaka huu tutakuwa na nguvu zaidi.
Kwa hivyo naniambia wale watu sasa wamesomea kung'oa meno inabidi wapeleke Kenya sasa viwanda.
Ile kung'oa meno ni sawasawa. Samahani, nazungumza kung'oa meno ni sawasawa wa Amerika au duniani.
Yeah.
Sisi tuna dhahabu tunaenda kuuza kwa karatasi.
Na haikubaliki
Kwa hiyo tunatoa dhahabu yetu sisi tunaenda kununua karatasi. Ile dola ni karatasi.
kabisa.
Sasa haikubaliki, sisi hatutang'oa meno tena, tutatibu bila kung'oa. Sisi tuna rasilimali watu.
Rasilimali watu wetu tuna mifugo, tuna wanyama, tuna madini, tuna kadhalika. Lakini tunaenda kwa Mwamerika tunampa dhahabu, anatupa karatasi.
Makaratasi.
Sasa hii kitu naona Mwamerika imekwisha. Sasa hivi mambo ya kung'oa jino hakuna, na bahati nzuri dawa hii tayari imeshatambulika kisheria, kiafya, kinini, kwa hiyo itakuwa kwa kila mwanadamu.
Tuko vizuri Dr. Kifimbo. Haya.
Mimi kwa jina naitwa Nuru Athumani Tajiri.
Dada hapa.
Mimi ni kiongozi katika taasisi ya UWAMATA kwa tiketi ya tiba asili. Lengo la kuja hapa Sabasaba kushiriki mwaka huu ni kuonyesha tiba asili, na pia kitakuwapo chakula cha asili. Kwa hiyo mnakaribishwa wote mje mkaangalie chakula cha asili, usile vyakula ambavyo vinapikwa kutokana na mafuta. Kuna chakula kinapikwa chukuchuku walivyopika mabibi zetu. Kuna ugali wa muhogo, ugali wa mtama na kuku wa kubanika.
Safi kabisa.
Njoo Sabasaba uje uone vyakula vya tiba asili.
Ya Mungu. Dada hapa.
Mimi naitwa Turkia Salum, ni mtaalamu wa tiba asili na pia nimebobea kwenye vipodozi asili. Ni mtaalamu wa kutibu maradhi ya ngozi, wanawake ambao tuliathirika ngozi zetu kwa ajili ya vipodozi ambavyo sio vizuri kwa afya zetu. Kwa hiyo mimi natibu yale matatizo yote ambayo mtu aliathirika na vipodozi vikali, mimi ninamtibu na kurudi hali yake ya kawaida kwa kutumia njia asili.
Safi kabisa.
Pia wale wenzangu na mimi ambao hawajabahatika kupata watoto nawasaidia hasa kwenye kuwapa dawa za kupata ujauzito na kuweka kizazi chao kwa njia nzuri ya asili kabisa, ambayo dawa zetu sisi ni miti, tunatumia miti shamba, hapo hakuna kemikali yoyote. Nimetoka Suhaila Organic Products na pia ni makamu mwenyekiti wa UWAMATA Taifa. UWAMATA ni tiba asili na wakunga wa jadi, kwa hiyo pia tuko kwenye mambo ya uzazi. Na tunakukaribisheni mje mtuone kwenye banda letu ambalo mtakuta aina za dawa zote asili ambazo zinatumika Tanzania. Karibuni sana.
Asante sana. Kwa hiyo watu wanauliza kwamba kule kwenye uwanja, maana sio banda, sisi tuna uwanja. Kwenye uwanja wa jadi. Ukiuliza uwanja wa jadi basi.
Kwenye uwanja wetu ambao kuna na viburudisho mbalimbali na vyakula vya asili vipo. Karibuni sana, tunawakaribisha.
Ngoma tutacheza bao, mshindi anapata zawadi.
Kila kitu hapo utakipata. Kuna michezo ya asili pia mtaiona, ngoma za asili mtaziona.
Yeah. Kabisa.
Karibuni sana za Watanzania.
Asante.
Na mimi naitwa Priscus Tarimo, najihusisha na ufundishaji wa lishe.
Okay.
Tumia lishe ili kujidhibiti dhidi ya kisukari na magonjwa mengine. So tumeandika kitabu hiki na tutakuwa kwenye hili banda la jadi kufundisha namna gani unaweza kula na ukadhibiti kisukari bila shida yoyote.
Yeah. Safi.
Tunakukaribisha sana kwenye Sabasaba, utapata elimu ya kutosha dhidi ya vyakula na utafaidika kwa mengi. Karibu sana.
Naona umeandika kanuni za kudhibiti kisukari.
Ndio.
Ukiyajua maarifa haya na kuyafuata, kisukari hakitakusumbua tena. Priscus P. Tarimo na Godfrey P. Msami na Dr. Gerard P. Riziki. Safi sana. Kwa hivyo wanakuja kupata vitabu na elimu.
Naam, na kwa majina naitwa Godfrey na nimeshirikiana na mwenzangu kuweza kuandika hichi kitabu ambacho kinaitwa Kanuni za Kudhibiti Kisukari. Kitabu hichi tumekiandika baada ya kukifanyia kazi kwa zaidi ya miaka miwili. Maanake kanuni tulizoziandika humu tumeshazifanyia kazi na tuna uhakika mtu akiweza kutumia hiki basi ana uwezo wa kudhibiti changamoto yake ya kisukari. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye maonyesho ya Sabasaba. Hapa mtakutana na hivi vitabu, lakini pia mtapata ushauri, mtapata pia elimu, na kama mtakuwa mna maswali basi tunawakaribisha ili tuweze kuwasaidia. Karibuni sana kwenye banda la tiba asilia.
Ya, kwenye uwanja wa jadi.
Uwanja wa jadi.
Maana hili ni tamasha, toka kwenye tamasha tunaburudika tukitumia asili, sio kufanya mambo ya kubabaisha. Niliye naye hapa ndio mratibu. Ya, atataja tena upya majina yake.
Kwa hivyo atataja namba yake ya simu. Kwa hiyo wadau wote, ya? Sisi ndio maana uongozi umetupa uwanja, sio banda. Tuko na uwanja, tuna jambo letu, ni tamasha, ya? Kwa mara ya kwanza, yani dawa za asili zinatangazwa kwenye tamasha, ngoma za asili. Unaweza kuwa una chombo bwana, mimi napigaga filimbi, kama una jambo lolote unataka watu waone kupitia vyombo vya habari vingi vitakavyokuwepo, basi utapiga simu yake huyu mganga mkubwa, amesema dakta, sio dokta.
Dakta.
Kwa hivyo una vyakula special, una miti, kuna miti tiba, una fimbo, una usinga, mambo ya namna hiyo, una ngozi, unataka watu waone, basi hakikisha unamtafuta. Hata leo nimepigiwa simu tena na mtemi mwingine huko. Kwa hiyo watemi wote na wasaidizi wa watemi, tunaomba mje kwa wingi, nafasi ipo, tumewaandalia ili watu wawaone. Utatueleza bwana, sisi huwa tunafanya tambiko kila mwezi fulani, unamwelekeza huwa mnafanyaje. Kwa hivyo tunahitaji lazima mje wote kwa wingi ili jambo letu liwe kubwa kweli kweli. Naomba utaje tena jina lako kwa taratibu na namba yako ya simu.
Asante. Asante. Habari njema kwa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Mimi naitwa Dr. Mwamuhehe almaarufu Dr. Kifimbo, mratibu wa tamasha hili la asili. Kwa hiyo tungiomba watu wa tiba asili, watu wenye mambo ya asili wafike kuja hapa kujiorodhesha, wataweza kupata mabanda na kuweza kuonesha vitu vya asili na asilia. Kwa hiyo tunasema habari njema, habari njema kwa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, fursa hii ya waganga wa tiba asili vile vile na watu wenye vyombo vya asili, mnakaribishwa kwenye banda letu hili. Mimi Dr. Kifimbo, namba yangu ni 0713 21 86 00, 0713 21 86 00. Karibu ushiriki, na ukihitaji kushiriki nione mimi Dr. Kifimbo ndio mratibu wa shughuli hizi za watu wa tiba asili na wenye asilia na vyakula na kadhalika, na wale machifu ambao mpo wawakilishi wa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, karibuni katika ya maonyesho. Kuna maeneo tutawapa ili mfanye hizi shughuli, dunia ijue tiba asili ni nini. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa wakazi wote wa Tanzania na nje ya nchi. Namba yangu ya simu narudia tena ni 0713 21 86 00. Njoo ujiandikishe, utoe bidhaa zako.
Na pia tutakuwa na uzinduzi rasmi wa kitabu, wengi wamekiona, kinachoitwa ni Prince Katega wa pili, toleo la kwanza, ukuu wa Mwafrika uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki ujue. Kwa hiyo tutakuwa na uzinduzi, mgeni rasmi atakuwepo, uje upate kitabu kwa punguzo. Kawaida tunauza 15,000, lakini kwa kipindi cha Sabasaba ni shilingi 10,000 tu. Kwa nini ukose? Karibuni sana. Na hasa tutakuwa tunazindua harakati zetu rasmi. Tumekuwa tukionekana kwenye mitandao, this time ni live. Kwa hiyo tunazindua rasmi harakati za ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Karibuni sana.
Sabasaba mwaka huu, waganga wa tiba asili tutakuwepo, karibuni sana.
Tutakuwepo, karibuni sana. Binti wa Mwafrika, umepata dondoo, na wako wengine wanatoka mikoani, Wasumbawanga wanakuja, wale watu wa radi, wale wataalamu wanakuja.
Wataalamu wa radi. Ngoma zipo bwana, watu waje, ngoma zipo.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo tutafaidi, tutaona mambo makubwa ambayo yanaendelea.
Ngoma za asili.
Yeah. Kwa hivyo karibuni kwenye basi letu, tuendelee na safari.
Nalia naililia nalilia Afrika, nalia naililia nalilia Afrika. Afrika mama yangu, baba yangu, Afrika nchi yangu, bara langu, sitokuacha kamwe, sitokuacha milele, sitokuacha kamwe, sitokuacha milele.
Afrika yetu nzuri, rangi yako yapendeza, mandhari yanavutia, misitu yako pamba hewa, anga lako.